Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao tumetoka kutazama siku ya leo katika uwanja wa Sokoine uliopo mkoani Mbeya, basi ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Mbeya City dhidi ya kikosi cha timu ya soka Yanga Sports, ambapo mchezo huu ulikuwa ni mchezo wa mzunguko wa 29 ligi kuu ya NBC, ambapo tumeweza kushuhudia katika kipindi cha kwanza dakika ya pili kupitia kwa George Sangija aliweza kuiandikia klabu ya soka ya Mbeya City bao la kuongoza, lakini kabla ya kwenda mapumziko Richardson Ngondia akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Mbeya City bao la pili. Lakini katika kipindi cha pili Mbeya City wakaendelea kulisakama lango la kikosi cha timu ya soka Yanga, na ndipo dakika 52 mchezaji Richardson Ngodia akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Mbeya City bao la tatu, lakini Yanga wakaendelea kulisakama lango la kikosi cha timu ya soka ya Mbeya City, na ndipo dakika 64 mchezaji Jesus Ducapel Moloko aliweza kuchezewa mazambi ndani ya box na mwamuzi wa kati akaweza kuamuru kuwa mkwaju wa penalti, na mkwaju huo ukaweza kupigwa na Super Bernardmorrison BM3 akaweza kuipiga penalti hiyo na kuweza kuizamisha wavuni. Lakini kabla ya mpira kumalizika dakika ya 68 kupitia kwa Salumu Abubakar Sure Boy akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club bao la pili mara baada ya kustrike mpira nje ya box, aliweza kupiga moja ya shuti safi sana, shuti hilo likaweza kuipa Yanga bao la pili. Na kwa upande mwingine Yanga Sports Club wameweza kupambana kuhakikisha kwamba wanaondoka na alama tatu, lakini ndo kama hivyo matokeo yameweza kutokea dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mbeya City.